Habari za saizi, waandishi wa habari, my friend, my family, mambo zenu. Jamani, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa siku ya leo. Na kuwashukuru pia familia yangu ambayo mnayoona imenizunguruka pamoja na bosi wetu, timu nzima ya Ligae Hardware, na pia kumshukuru kwa kuniona kwa jicho la tatu nikiwa kama balozi mzuri wa Ligae Hardware ambaye nimewakilisha wanawake wenzangu, lakini pia hii timu mnaoiona, maana mengi ameshaongea boss, lakini hii timu mnaoiona hapa yote tutaanza nayo katika mradi wetu wa mwanamke na ujenzi. Kwa hiyo wote hapa tutegemee mazuri kuyaona kutoka kwao, sio mimi tu yani, kwa sababu kama mama hajakuwa mbinafsi, rais wetu akaamua kutupa sisi opportunity ya wanawake, mpaka sasa hivi wanawake tuna confidence ya kuweza kufanya vitu ambavyo tulikuwa tunategemea wanafanya wanaume. Basi nikaona nikakaa nikamwambia, jamani, kama mnanipa balozi, kwa nini nipe peke yangu? Kwa nini na wenzangu wasisubutu? Hamna ambacho kinashindikana, kwa sababu unaweza kudunduliza, lakini pia hebu tuwape hawa wanawake nafasi, hebu tumuunge mama rais wetu kipenzi mkono. Kwa kupitia rais wetu Mama Samia, tunamuunga mkono. Nikasema sio peke yangu, nikachukua mfano kwake, kwa hiyo nitakuwa na wenzangu na tutayaona, maana mambo siku hizi ni kwa ushahidi. Kwa hiyo Mungu akijalia, madhali mpo, mtaona kila mtu hapa atajenga nyumba kwa kupitia Dunduliza na Mwanamke na Ujenzi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana jamani. Ninachotaka tu kusema kwamba hata mimi mwenyewe nilivyoanza mwanzo unakuwa mgumu, lakini kiukweli kudunduliza unaweza ukaweza kudunduliza na ukafikisha ndoto yako, nyumba ya ndoto yako. Usiwe tu na haraka, ni nyumba ya ndoto yako, kwa sababu ukitaka kitu haraka pia huwezi kufanya kitu kizuri. Mimi ilifika kuna muda kabisa nilistaki kiukweli, yani nilistaki kabisa mimi siwezi, yani siwezi, sina huo mzunguko wa hela nyingi hivi yani kufikisha hela. Lakini walinipa hope kiukweli. Nikawa nikipata hela zangu na send, nikipata hela natuma. Kuna mtu nilikuwa namsumbua sana, yuko wapi nani yule? Dida. Sijui kwa round nilikuwa namtumia sana. Nikimtumia hivi naambia hakikisha miamala yangu inaingia hiyo. Yani nilikuwa nagombana naye sana saa nyingine mara mbili. Mpaka naambia Chuchu tayari nimeshaandika yani hivyo, lakini nashukuru nimeweza kufikia malengo na kuweza kuwakilisha wanawake wenzangu kwamba tunaweza. Kwa hiyo nadhani ni hayo, lakini pia juu ya ubalozi wangu nitaweza kuitendea haki, ninaahidi kabisa Ligae. Yani kama niliweza kuthubutu mimi na hapa ni balozi na mmeniona kama mimi nafaa kuwa balozi kwa kuwakilisha, basi mengi yanakuja na hizi project ya Dunduliza nitahakikisha wanawake tunadunduliza, kwa sababu kuna asilimia hapa wamepewa wanawake tu, mwanamume utajenga kwa bei ya kawaida. Hiyo nisisitize kabisa, lakini mwanamke yoyote yule, na tutakazana na Mungu akijalia, tukijenga tukimaliza kabisa, tutakuwa tuna ofa ambayo unashangaa kwa nini bosi wangu hajaitangaza, kwa sababu ni kitu muhimu pia tunakihitaji. Yaani tukijenga na Ligae, kwenye project ya wanawake, hizi ni ofa za wanawake tu, mtanisamea wanaume. Tukijenga na Ligae, tukimaliza nyumba yetu, sherehe mimi nitahakikisha kama balozi na ipo ndani ya mkataba huo kwamba tutafanyia sisi uzinduzi nyumba.
Tunataka kufahamu ni nyumba ambayo licha hii kutunduliza kusaidia, unajenga wewe mwenyewe ama na mwenza wako ambaye ni anaitwa Jose, ama umekaja ama Ray hahusiki chochote kwenye ule ujenzi wa lile jengo
Ray hausiki kabisa.
kabisa from the scratch?
Yes.
Kwa nini hakutaka kushiriki kwenye hilo? Kwa sababu mwisho wa siku hata na mtoto ambaye mtoto ndio huyo anaweza kaja kuwa mrithi.
Of course nilikuwa kwenye ndoto zangu, alafu ni kitu ambacho nilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo na haiko official mimi na Ray kwamba ni mke na mume tumezaa. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo vya future, lazima kwanza ufanye vitu ambavyo ni maamuzi magumu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu kubwa ambayo ilinifanya nisimshirikishe. Kwa hiyo hata hivyo pia nilijenga siri siri. Yaani baada ya kulipuka yani ndio hivyo, lakini kiukweli mimi sikutaka, yani nilitaka ni siku mimi na yeye tujenge ya kwetu. Alafu hii ni ya mimi kama mimi. Yes.
Nafikiri kwa zaidi ya miaka isiyopungua 10 mmekuwa pamoja, na ukisema siri na mkiwa wenza, yani sikusikia hata siku moja ukawa unafunga na kupigia, ama ni siri ya namna gani, na umetumia muda gani kujenga mpaka kufikia hatua hii?
Yeah. Sasa hivi ni miwili na nusu na karibia mitatu, lakini pia mpaka naamua kufanya maamuzi ni kwamba nilishamwambia tujenge, tujenge, tujenge.
Sasa unajua kama vile mtu anambia nioe nioe nioe, umenielewa? Alafu mtu bado bado bado. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikafika hatua mimi niko hivyo. Kwa sababu hata unavyoona kwenye kampuni niliamua kufungua kampuni yangu kwa sababu yani kuna vitu ukiomba muda mrefu ukiona havendi inabidi uende wewe. Yani ukiona unamshika mkono mtu twende, hataki muende. Kwa hiyo inabidi uende wewe mwenyewe kwanza. Alafu tutaendelea huko mbele. Yes, kwa
Baada ya zile picha na video kutoka za lile jengo, kuna tetesi ya kwamba Chuchu anajengewa na kigogo mmoja mzito sana serikalini, na ndio maana tunamuona kila siku kwenye makampeni na mikutano. Hizo stories zina ukweli kiasi gani?
hazina ukweli wowote. Nadhani zingekuwa kuna mtu yupo behind vingejulikana tu. Hamna ukweli wowote. Hamna ukweli wowote, ushuhuda upo. Mnaweza mkaenda hata pale Ligae mkaona kabisa kila kitu. Nadhani vitu vyangu vipo, tangia naanza mimi mwenyewe, na hata nikiwa nikienda sasa nitaenda mimi mwenyewe pamoja na ndugu yangu na dada yangu anaitwa Mariam na ndugu yangu Shemsa ndio nilikuwa nashinda nao. Kwa hiyo na anko wangu. Kiukweli hamna.
Imekuwa inakukera kwa sababu kuna kipindi hapa Ray alikuwa anasema anakaa kwa mama yake, nyumba ya kwao. Wewe kama mzazi mwenzake ambaye pia ni baba mtoto wako, ilikukera kusema anakaa huko na labda ni yeye mwenyewe alishakwambia labda ana mikakati ya kujenga, labda ndio maana hakutaka kushare na
Of course, ukiwa kama mwanafamilia, kwa sababu mimi naitwa changu wa damu, lazima ujisikie vibaya. Mtu yote lazima ujisikie vibaya, yani hivyo. Lakini pia sio kitu kibaya kwa sababu yule hajaoa. Yani sasa na mimi hivi tunavyofanya kuishi wote ni kitu ambacho yani kwa watu pamoja sio official, pia sio kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni dunia tu na udigitali sijui hivyo. Lakini kwa hiyo kuna upande pia ni sawa kwa sababu bado hajatoka kwenye mikono ya mamake. Umeelewa? Akishaoa kwamba huyu bwana ameoa rasmi, ni sawa, maisha mengine anaweza kaenda, lakini future ya kujenga mimi na wewe ipo, na ikifikia hatua kama utapitia Ligae pia mtajua. Ila mambo yapo, lakini siko tayari kuyaongea kwa sasa kwa sababu ni ya kifamilia zaidi.
na ukisema mara ina maana uwaga akitoka kwao anakuja kwako ama inakaa yaani huwa anaishi wapi?
No comment. Hiyo no comment.
Na kwa maelezo yako status yenu ikoje sasa hivi? Bado mna mahusiano licha ya kwamba ni baba wa mtoto wako, yaani wazazi, ila mna kwenye mahusiano ya kimapenzi bado mnaendelea kuwa pamoja ama mmebaki tu kwa wazazi?
Mimi mwenyewe sijielewi. Akhira atafutwa dunia. Kwa hiyo niko hapa katikati, yani kwa Mungu sipo chini, nipo hapa. Kwa hiyo
Ulichokiposti na kuposti huwa nyeusi ilishtua sana, hata mimi nilikuta sana kwa sababu ufafanuzi. Unaweza kutusaidia siku ya leo ambayo ijayo kutambulisha ile ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa kuna kitu napitia, ilikuwa ni mambo ya familia ama mambo na leo?
Labda kujibu kuongezea hapo kwenye nguo jeusi, juzi ameposti post ambayo inaashiria kwamba kama ameumizwa, kwa hiyo anajiweka sawa, alimwamini mtu akamuumiza.
Sisi tunayojua ni hivyo.
Unajua leo ni press yangu, kwa hiyo nashindwa kusema no comment, no comment, no comment. Ya, lakini niseme tu mahusiano na mambo mengi sana. Hamna siku zote ambazo zitakuwa za furaha. Hamna siku zote tutakuwa mnacheka, hamna siku zote hivi, lakini pia kuna muda unafika kama binadamu unajua kuna kitu unasema sijui nyongo, kuna kitu fulani kinapanda kama kichungu kile. Kwa hiyo kikifika hivi, yaani mimi niliamka tu nikajikuta na hiyo mood. Niliona mwenzangu ana mood nzuri ya kuandika kwamba sio kwa mwanamke wa kufanyaje wa kuoa. Nikasema oh, okay, kuna kitu ka clean. Nikasema
Hapo mmeamka chumba kimoja.
sasa hiyo haikuhusu. Hiyo si hiyo. Sikio nilipoamka hiyo sijui. Hiyo no comment. Lakini nilipoona vile nikashtuka nikasema okay. Basi acha ni kama na mimi acha ni mimi nidhihirishe kwamba haya mahusiano sasa hivi mimi, kwa sababu nikikutana na wenyewe mnaniuliza maswali ya Ray, Ray future future future, umenielewa? Sasa kama mume wako ameandika vile, baba mtoto wako ameandika vile, future ameandika vile, wewe utafanya nini? Kwa hiyo nikaona tu na mimi nikawa na mood, nikajikuta tu nimepost ile nime hivyo.
Okay. Wewe una asili ya Tanga na nilisikia minong'ono, nauliza vitu ambavyo navisikia kwa kufafanulia nasaidia kwamba Chuchu bana ndo anamng'ang'ania Ray, Chuchu ndo anamtengeneza Ray Tanga, Ray haendi kokote, Chuchu amefanya hivi, labda unaweza kutusaidia, yeye ana ukweli?
Yes. Jamani, hizo ni enzi za mababu. Na kama hiyo ipo mimi ningekuwa nishaolewa kwa sababu almost miaka kama 10 na karibia 15 16. Kwa hiyo kama ingekuwa hivyo kweli vipo visingefika hata hiyo miaka yote. Kwa hiyo mimi naamini tu Mwenyezi Mungu akipenda na kama ameniandikia, no matter tutapitia nini, tutazunguruka tutarudi kwenye nukta, yani hivyo. Lakini naamini kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, siamini kwenye upande huo mimi kama Chuchu Hans. Yes. Na kama mapenzi, kila mwanamke anajua mapenzi, nategemea tu kopi zenu mmekopi vipi.
Yaani watu waondoe utandawazi, sijui nini, sijui mtu wa Tanga. Siku hizi hata watu wa bara pia nao wako vizuri. Sasa.
Sawa, mawili ya kwangu, mawili ya mwisho, moja wapo ni natamani nifahamu kwa hiyo situation na hichi ulichokiongea kwa sababu kinaenda kuishi. Akitokea mwanaume ambaye yuko tayari kumuoa Chuchu Hans na Chuchu Hans akavutiwa naye, yuko tayari kuolewa, anaweza akaondoka na tukaacha kusikia habari ya Ray na Chuchu.
Kiukweli siamini mwanamume kwa sasa, kwa sababu ile nyumba yenyewe ilivyoachiliwa, kwa hiyo sitojua mtu anakuja kwa mapenzi au kwa nini. Kwa hiyo sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Yaani nibaki tu hapa kwanza, tucheze rede kwanza na baba watoto.
Anaogopa mtu atakuja kuja
Yaani hapana, kwa sasa hivi hapana.
Na kuongezea hapo, umevaa pete mkono wa kushoto.
Hapana, fashion tu.
Sasa.
Hebu tuione hivi.
Hapana, ni fashion tu jamani, ni pete fashion tu.
Okay.
Ni pete ya nyota yangu. Yes.
Nikimaliza la mwisho, nimefurahi kuwaona familia yako, ndugu zako.
Yeah.
Nilikuwa natamani ungewaelezea kidogo ni utaratibu wenu kwamba mmoja akipata dili mnasapotiana wote, ama na wao pia wanaweza wakawa wanahusika kwenye dili haya kwa namna kujiuliza ama vipi?
Yeah, sisi huwa ndo hivyo tu, huwa tunasapotiana. Mwenzetu wote anapopata jambo jema kama unavyoona kupitia maongeo na mwanao. Yes. Lakini pia katika hili dili mimi kama balozi nilihakikisha lazima niwe na wanawake wenzangu, kwa sababu kama ukiangalia hata sisi kwenye timu yetu wanawake ni wengi sana. Kwa nini stop opportunity kwa watu? Kwa sababu nia ni kwamba wenzangu nao wafike, yani twende wote, yani safari tunaenda wote. No matter itakuwa nyumba ya chini, ya juu, ya katikati hivyo. Kwa hiyo hawa ni timu moja kwa pia Mungu akijalia nadhani mtaiona tu sana kwenye vitu vingi sana kupitia Ligai Hardware.
Tunatembelea nyumba.
Tumeshaingia kwa mzungu kumbuka. Kwa hiyo hebu tuombe Mungu, lakini Mungu akijalia target ni mwaka huu. Yes.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.